Sasa hivi kuna wimbi lingine jipya limezaliwa. Sio Pentecost, sio Roman, sio nani hawa Anglican, wala sio nini. No, ni kitu kingine. Na baada ya miaka kwa mzao kwa mbele mtakuja kusema kwamba Bishop alisema hichi. Kizazi kisicho dhambi, sinless generation, kizazi cha kifalme, watoto wa Mungu, wale waliozungumzwa katika Isaya. Ni nani atakayekitangaza kizazi chake? Nani atakayekitangaza kizazi chake? Isaya alisema umefika wakati wa kutangaza kizazi cha Kristo. Sisi ni kizazi cha Kristo. Christ generation, sinless people. Watu ambao hawatazami kwa macho, wanatazama kwa imani. Kwamba wanamuona kabisa huyu mtu ni mweusi, lakini anasema mtu huyu ni mweupe sana. Ni mweupe sana. Ni mweusi lakini kwa macho, ila ni mweupe katika roho, katika kuamini. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tutembee. Tunatakiwa tufanye mito. Tufanye mito nyikani, katikati ya nyika tunafanya mto. Hatutakiwi tutembee. Mahala fulani kwenye Isaya anasema itakuwa hata hukumu kama anavyoona. Sisi hatutakiwi kuhukumu tunavyoona. Hatutakiwi tuhukumu tunavyoona. Tunatakiwa tuhukumu tunavyoamini. Unaona A lakini unahukumu B. Iko tu hivyo.